A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Ndugu watazamaji, leo bimashiyati llahi taala tutaleta dawa ya gesi, lakini pia tutaleta na dawa ya kuondosha sumu ndani ya mwili, pia kuondosha mtetemeko katika mwili. Sasa hivi tatizo la gesi watu wengi linawasibu ndani ya ulimwengu, na mara nyingi huwa ni kwa sababu ya vyakula ambavyo tunavitumia, lakini kuna na sababu nyingine mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokezea. Hata mashaitani time nyingine wanaweza wakasababisha suala hili la gesi, uchawi unaweza ukaingia, masala ya hasadi hayo wahalum majara. Lakini insha Allah sisi tutatoa dawa ambayo inatoka ndani ya Qur'an, na dawa hii ukifanya kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kama kweli una tatizo la gesi, basi wewe kwa uwezo wa Allah utapata shifa yake Allah tabaraka wa taala. Gesi tiba yake, utachukua maji katika chombo chako, halafu utachukua mashaf, utafungua sura ya kwanza ndani ya mashaf ambayo hiyo ni Suratul Fatiha au wengine wanaita Alhamdulillah. Hii utaisoma, na katika kuisoma utakuwa unaisoma katika kusomea yale maji, manake unayasomea yale maji Suratul Fatiha. Lakini maji haya utambue kwamba vizuri zaidi upate maji ya Zamzam ama upate maji ya mvua. Tukizungumzia maji ya mvua ni maji ambayo yanatoka juu moja kwa moja yanaingia ndani ya chombo, kwa sababu katika maji ambayo yaliyoelezwa, maji ya kwanza ambayo yana ubora zaidi hususan katika masala ya tiba ni maji ya Zamzam. Yakitoka maji ya Zamzam yanaingia maji ya mvua. Kwa hiyo unaweza ukachukua maji ya Zamzam au unaweza ukakinga maji ya mvua. Ukishakinga maji ya mvua yale ambayo hayajagusa juu ya bati, yani juu ya paa, yaliyotoka moja kwa moja yale unayaweka na unaanza kuyafanyia qiraa Suratul Fatiha. Lakini sharti lake ukisoma Suratul Fatiha usiseme amina mwisho, maana yake uisome Suratul Fatiha mpaka mwisho, wala dhallin, umeshamaliza. Ukimaliza hapo utasoma Suratul Ikhlas ambayo ni qul huwallahu inaitwa, unaisoma hiyo nayo mpaka mwisho. Ukimaliza unasoma Suratul Falaqi, ukimaliza unasoma Suratul Nas. Baada ya hapo ukimaliza maji hayo utayapulizia mara saba. Baada ya hapo maji hayo utaanza kutumia hali ya kunywa na kupaka sehemu ambayo unapata maumivu kwa nje yake. Mathalan kama ni kwenye tumbo, basi unakunywa na kujipaka kwenye tumbo. Kwa hiyo hayo maji unakunywa kutwa mara tatu, lakini pia na unapaka kutwa mara tatu. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utakapotumia kwa muda wa siku 7, basi tatizo lako la gesi itakuwa limeisha kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tiba nambari moja. Tiba nambari mbili ni tiba ambayo tunasema ni ya kuondosha sumu katika mwili, lakini pia tiba ya kuondosha mitetemeko ndani ya mwili. Tukizungumzia mitetemeko, kama ni mtetemeko tuseme kama unapata hali ya vibration hivi, au tuseme unahisi kama unatetemeshwa, au tuseme unahisi kama kuna vitu vinatembea katika mwili wako vinaletea hali kama ya kutetemesha. Na haya mara nyingi unaweza ukakuta kwamba ni tetemeko ya kawaida, lakini inatokana na masala mazima ya kiuchawi ama inatokana na masala mazima ya kishaitani. Maana kishaitani ndo ambaye analisababisha hili, ama uchawi ndo ambao unasababisha hili, au hasadi au kijicho ndo kinasababisha kitu kama hichi. Kwa hiyo hapo unachotakiwa moja kwa moja, pia unatakiwa uchukue maji yako kama kawaida. Ukishachukua maji yako kama kawaida, unatakiwa uchukue maji yako uyaweke, na maji ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi ni mau Zamzam au mau al-matar. Uchukue maji ya aina hayo. Baada ya hapo uyaweke. Ukishayaweka uanze kuyasomea Suratu Quraish, aya mbili tu uyasomea ili ila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-saif. Unayasomea hayo maji mara saba, hizo aya mbili. Ukimaliza, au kama ni wewe mgonjwa mwenyewe, ukimaliza unaweza kukamata sehemu ambayo unahisi inakuletea shida, inaleta mtetemeko, inaleta hali ya kutembewa na vitu, Eka mkono wako ama weka kidole chako kioneshee katika hiyo sehemu, isomee liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wassaif mara saba. Baada ya hapo maji hayo utayapulizia pia mara saba. Halafu maji hayo utakuwa unakunywa kutwa mara tatu, lakini pia unapaka sehemu ambazo itakuwa unahisi kunatetemeshwa ama kuna vitu ambavyo vinatembea. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, mtetemesho huo utaondoka. Lakini pia maji hayo hayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuondosha sumu ndani ya mwili wako, inategemea na nia ambayo uliokusudia kuifanya tiba hii. Hizo ni tiba ndani ya Qur'an, si tiba za magomashi. Maana yake ni Qur'ani ambayo inatumiwa moja kwa moja na moja kwa moja kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kama ulikuwa na nia kweli kweli kwamba Qur'ani ikusaidie biidhnillah, basi Qur'ani itakusaidia. Hizi ni tiba za aina tatu tumezileta leo insha Allah, na wewe zidi kuzifuatilia tiba hizi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata tiba mbalimbali zinazotokana na Qur'ani. Ni mimi katika kipindi hiki Sheikh Abdullah bi Abdullah Abdullah, utanipata katika kituo chetu ambacho kinapatikana Mbagala Mzinga. Insha Allah, karibu sana. Kama una shida yoyote ambayo inakusumbua, basi insha Allah tutafute kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utatupata. Namba zetu ni 0692 79 37 79 ama 0656 0656 49 91 43. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.